Festival, tamasha fulani ambalo linawahusisha wasanii ambao wamechonga barabara. Tunapiga stori na PNC Shino, mtoto wa Mwanza.
Naam.
Nadhani niko sahihi brother?
Kabisa kabisa. Kabisa wana PNC Shino Style. Tunaongea tu, tuendelee kuongea.
Yeye anakubali. Sasa kuna baadhi ya watu ambao nadhani watakuwa wameanza kuifuatilia game hivi karibuni, wamekuta kama PNC akiwa ni kimya hivi. Tunaweza tukawakumbusha nyimbo ambayo ilienda mjini, nyimbo ambayo ilisumbua sana. Kidogo tuwape ladha hawa watu ili tuwakumbushe PNC ni nani.
Oh. Wala mimi sina hila, ila nafsi yangu inanituma kusema ya moyoni, wala sina kisasi. Nashukuru Mola kulikotoka na nilipofika. Kitana chati ya so na kinu kisha bala. Shukrani pia ziende kwa Sasa Juma Musoma. Nasema oh mama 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 mama, haya maisha. Naona hapo inafaa kabisa. Au jawabu baby, mbona mimi nilishakueleza yangu toka moyoni, utakinielewa. Wakulungwa tunaelewana hapo.
Kwa hii moment fupi jinsi ulivyoimba hapa nimesikia vocal ipo, confidence ipo, kila kitu kipo. Huu ukimya unasababishwa na nini wakati tunaweza tukaimba afu tukafanya poa?
Na ni kweli ukimya unasababishwa na vitu vingi sana. Unajua kwenye kazi yoyote hakukosi changamoto. Kwa hiyo changamoto tu zinakuwepo mpaka zinafanya mtu amue kustaki kidogo kufanya mambo mengine, lakini sio kuwa umeacha game. Ila kuna mambo tu yanakuwa yanakuzuia kuwa less na hicho kitu unachokifikiria kuwa nacho less. Lakini naamini kabisa hakuna kinachoharibika, na mwanzo wa Bongo Legendary Festival ndio mwanzo wa kufanya watu wapate hope ya kuweza kufanya kitu fulani ambacho kitakuwa kizuri zaidi na zaidi. Kwa hiyo tunategemea kutokea hapa kuna mambo mazuri sana yatafuata mengi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo tu ukimya wangu naweza nikasema labda ni kwa sababu tu ya changamoto ambazo nilikuwa nazipitia, lakini sasa hivi kuna vitu kidogo vinatutia moyo, tunaweza tukafanya kitu kikubwa na mambo yakaenda.
Shabiki anaposikia tu umesema changamoto, alafu hujasema ni changamoto ya aina gani, kidogo na kuona mwacha katika fumbo. Ingekuwa poa kama tungeweza kusema labda ni changamoto zipi ambazo zimekukuta mpaka kuna ukimya huu PNC.
Hiyo ni binafsi yangu, sawa. Kwa binafsi yangu mimi naishi na maisha yangu. Unaona bro, mimi naishi na maisha yangu, lakini pia kwenye maisha yangu ya kawaida yananipeleka lesi, kwenye maisha ya muziki pia yananipeleka lesi. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapo napiganisha. Kwa hiyo inawezekana kimoja kikadelay, kimoja kikaenda. Kwa sababu mimi siwezi kuishi kwa kutegemea tu muziki, kuna vitu vingine pia inabidi nipambane navyo ili maisha yaweze kuendelea tofauti na tofauti. Kwa hiyo changamoto zinakuja, unajua kwenye maisha kuna mambo mengi sana, ndio maana unaona watu unakuta anaweza kaa yupo lakini kama hayupo. Ni mambo mengi tu ambayo yanasababisha mpaka mtu unajikuta labda unakuwa busy, huonekani kwenye game kwa sababu huku unaangalia kuna maisha fulani yanakuhitaji, huku kuna maisha fulani yanakuhitaji. Sasa huwezi kuya maintain yote, labda uwe na ndio hiyo wanasemaga uwe na mabosi. Mimi kwa sasa hivi siko na management, uwe na management inaweza kukusupport. Yaani kwa peke yangu tu, hiyo ni uongo. Kiufupi labda naweza kusema tu ni changamoto ya kukosa management na nguvu ya backup ya naikosa.
Alright. Tumezungumza swala la management afu ni swali lilokuwa linafuata. Nikikumbuka miaka kadhaa iliyopita, sitotaja management gani ulikuwepo nayo, lakini nafikiri ulikuwa na management.
Ya mtanashati. Ya mtanashati.
Tatizo lipo upande wa management kwamba ilizingua au PNC ndo alikuwa na matatizo yake mpaka akawa hawezi kufanya kazi na management?
Na bahati nzuri mimi siwezi nikasemea management yangu niliokuwa nao vibaya. Mimi na Ustaz Juma, niseme kabisa yeye Ustaz Juma na Msoma. Nilikuwa sitaki kuongelea hili swala, lakini hatujawahi kuwa na ugomvi wowote, hata mwenyewe alipo ni shahidi. Ila kuna mambo tu yalitokea tokea. Unajua kuna maisha kuna changamoto zake. Kuna vitu vilitokea na yeye mwenyewe alipo hapo alipo anajua ni nini kilitokea. Mambo tu ya ajabu ajabu, lakini tuyapotezee tu, hana issue sana. Sisi tukakaa tukakumbuka ya nyuma, tunataka tuangalie mbele tunaenda wapi.
Alright. Mziki ni kitu ambacho kinaishi.
Ukifanya kitu kizuri kitabaki, na kama kinabaki kuna watu wanaweza wakapita nacho. So far labda kuna namna ambavyo unaona hawa madogo wanaofanya sasa hivi wamepita katika njia zako na wanafanya vile ulikuwa ukifanya wewe kipindi hiko.
Ni safi kabisa. Tena wakipita kwenye njia zangu najisikia raha sana, kwa sababu naona kabisa kuna wadogo zangu kumbe nilitengeneza njia wakapita na wenyewe mgongoni kwangu. Ni safi. Ni wengi tu wapo. Kwa hiyo usio na roho ya kinyongo, roho ya nongo, roho ya chuki, roho ya uchoyo. Wewe ukiwa mtu, ukiwa baba, kuna watoto, watoto wanamuiga baba, baba akafanya hiki, na wewe unaenda nao sawa hivyo hivyo. Watoto wangu wamenifuata. Kwanza unajisifia mimi ni baba, kumbe nimetengeneza kitu fulani, watu wamepita hivi. Alafu kwenye maisha kila mtu anaishi na bahati yake. Kuna wengine unakuta ana nongo, huyu kwa nini kafanikiwa mimi sijafanikiwa? Hapana, mimi siishi hivyo. Napenda afanikiwe yeye, na mimi pia kuna vitu, yani yeye kajifunza kwangu na mimi nitajifunza kwake pia. Tusiwe tuna roho za nongwa nongwa, au mwenzangu kafanikiwa kafanikiwa vipi, si na nini, kaniigaiga mpaka kawa mtu fulani. Hiyo sio nzuri. Yaani ukiona mwenzako kakupiga bao, unatakiwa ukae ufikirie kanipigaje bao huyu mjinga huyu.
Yeah.
Sasa ngoja tutengeneze mazingira na mimi ya kuweza kupiga bao fulani kwa mtu mwingine, ndio hivyo. Ila sisi wasanii asilimia kubwa tunaishi na maisha ya nongwa. Kupendana hatupendani, tunataka umoja na wakati sisi wenyewe sio wamoja. Ni usnichi umejaa tu.
Kuna baadhi ya wakongwe wanasema hawa madogo wa sasa hivi ambao wako mainstream kidogo wamekuwa ni wazito, tunapowacheki tunataka tufanye collab na vitu vya namna hiyo, wanakuwa kidogo wanatuvimbia. PNC, umewahi kukutana na msanii maybe umemhitaji mfanye project fulani afa akaonyesha kukuvimbia hivi?
Hao sasa ni wenyewe. Mimi siwezi kumuita mtoto mdogo eti nifanye naye kazi. Yaani sio watoto wadogo, vijana wakubwa nifanye nao kazi. Ila nilishawahi kumuita msanii mwenzangu ambaye tulishaanza naye game kitambo na alinivimbia kiukweli. Hiyo siwezi kumtaja, ila alinivimbia, anajijua na yeye mwenyewe. Ila washikaji sio wasanii wapya, mimi sijawahi kumuita msanii mpya nifanye naye kazi akanivimbia, hamna. Mara ya mwisho nimeongea na Jay Melody, niliongea naye kuna jambo nilikuwa nataka kufanya naye kazi na alikubali tu vizuri, akaniambia brother, umerekodi wapi? Studio production gani? Nikamueleza, na mwisho wa siku akaniambia nitumie niisikilize. Sikumtumia kwa sababu na mimi nilikuwa nimetingwa na mambo yangu mengi. Kwa hiyo siwezi kuwasingizia eti tuanze kuletana nongo eti wasanii wakubwa na wadogo. Hakuna msanii mkubwa wala mdogo, msanii ni msanii tu. Kikubwa ni mistari yako na hekima yako na heshima yako kwa watu. Mbona nyinyi mnatuhoji wakati nyinyi wenyewe saa nyingine ni wadogo zetu? Sisi tunaishi na nyinyi vizuri tu.
Alright. Kuna ile mentality ambayo tunaona imetengenezeka kwamba zamani mlikuwa mnapiga mitonyo lakini hamkumbuki kuinvest. Madogo wa sasa hivi kidogo wako lesi, wakipata hela wana invest.
Huo ni
PNC, kuna namna ambavyo labda kuna investment yoyote ambayo tulifanya kipindi tunapiga hiyo mitonyo?
inawezekana kwa wengine walifanya nani, kuna wengine kulikuwa kuna hela walipiga, lakini mimi kiukweli kwa upande wangu mimi sijawahi kuona nimefurahia hela ya muziki. Yaani hilo ndio kwa upande wangu. Inawezekana kuna wengine walipataga hela nyingi sana. Sasa sijajua, siwezi kuongelea wote, siwezi kuongelea watu wote wakati kila mtu ana maisha yake. Hilo linawezekana kuna watu walipataga hela, lakini mimi kwa upande wangu sijawahi kuona nimepata hela. Yaani nikikwambia hela ndio upata wewe mwenyewe unaweza ukacheka hapa sasa hivi ukaniambia nenda kalale.
Hichi kitu unachoongea kinaweza kikaenda kumdiscourage yule kijana ambaye yuko mtaani na wewe umekuwa ni role model wake au umekuwa ukimuinspire, anatamani afika alipo. PNC, tunakusikia kitambo sana, Shino unaleta madude mjini, yanatembea yanaenda, leo unakuja kusema kwamba haujawahi kushika hela. Yaani haujawahi kushika hela kwa maana ya kwamba hukuwa unaweka misingi ya kushika hela, au ilikuwa, hebu iweke sawa hiyo, kushika hela katika namna gani?
Haya. Naweza nikasema hivi, hela za kushika sio zile za zamani, sio kama za sasa hivi. Kuna sasa hivi watu wanaitwa kwenye show wanapata mamilioni ya pesa, wanaitwa kwenye show wanalipiwa ndege, wanaenda kupiga show zao. Sasa hivi kuna mambo mazuri sana yapo ukiyatengenezea mazingira tu, ila zamani hakukuwa na hivyo. Kwanza wasanii sisi tulioanza kile kipindi cha nyuma tulikuwa tuna hustle sana, yani kiukweli ndio iko hivyo. Sasa hivi ukisema eti msanii wa zamani alipataga hela fulani sio akachezea, ni uongo. Sisi tumeanza muziki, hiyo CD Yenyewe ya kwako ya video yako unaipeleka kwenye ya Tanzania pale, ndio ikatumwa iende Radio Free Africa Mwanza huko. Yaani ilikuwa bado ni mambo ya nyuma nyuma sana.
Sasa
Kwa hiyo kama ni visenti tulipata visenti senti, lakini sio eti hela. Yaani wewe bwana wewe kama mtu una akili zako timamu kabisa na unaelewa. Tulipata visenti vya kuishi, lakini sio ile hela ambayo inatakiwa sasa hivi wanaoipata sasa hivi vijana wa leo. Sasa hivi watu wanapiga hela kwenye YouTube. Sisi tukawa tujui hata YouTube wenyewe, YouTube ni nini? Mtu ukiniambia YouTube sasa hivi naanza kushangaa hii inafunguliwaje? Lakini sasa hivi naijua YouTube kwa sababu ulimwengu unaenda unabadilika.
Kuna msemo mmoja wa Waswahili wanasema kwamba kufanya kosa sio kosa, kurudia kosa linakuwa ni kosa. PNC ushajua kama sasa hivi mitonyo ipo, sauti ya kuimba ipo. Tunakwama wapi? Kwa nini tusiimbe ili tupige hizi hela wanazopiga sasa hivi?
Sasa umeona leo umeanza kuniuliza swali hili ni lini leo? Ndio siku ya kwanza tumekutana kwa Bongo Legendary hapa, si ndio? Basi ngoja liishe ili tuanze kupambana sasa na sisi tunaona hii ndio imetutia moyo. Kwa leo tumelianza. Hem, tuacheni kwanza tulifanye ili tuone sasa na sisi wakulungwa tunawezaje kutengeneza mazingira fulani ambayo yatatufanya na sisi tuwe amazing.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako ambao watakuwa wanafuatilia na wanasubiri kitu kutoka kwako.
Mimi nawapenda sana. Na wenyewe najua wananipenda. Kuna wadogo zangu wengine walikuwa wanasikiaga nyimbo zangu tu hanijui. Mimi ndio PNC yule mwenye mwanya. Kulikuwa kuna Kumpeneka, ila mimi ni PNC. Kumpeneka aliimbaga mimi ndio dokta wako. Sio nini, mimi ni PNC mbona mimi nilishakueleza yangu toka moyoni, utakinielewa. Tuombeni heri na dua tu, maisha ndio haya. Taishi.
Thank you for your time, brother.
Haina no.